Turejelee sasa taarifa yake naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo leo hii amesherehekea mafanikio ya ugatuzi humu nchini na kusema kuwa ugatuzi umechangia kuimarishwa kwa uchumi wa mashinani. Akizungumza leo hii kwenye kongamano la ugatuzi ambalo limetamatika, Gachagua amemshauri balozi wa Marekani nchini Meg Whitman kupuuzilia matamshi ya upande wa upinzani, akisema kuwa matamshi hayo yamechangiwa na uchungu wa kupoteza ushindi kwenye uchaguzi mkuu mwaka jana. Gachagua vilevile ameahidi kuwa uongozi wa Kenya Kwanza utakabiliana vilivyo na visa vya ufisadi humu nchini, hususan miongoni mwa viongozi.
President William Ruto was wrongly criticized for being purported to have scrapped off the Ministry of Devolution. This was not the case. It was a case of elevating devolution to the presidency. And in less than 1 year into office, the president has shown commitment to delivering on the devolution dream because it is aligned to the bottom-up economic transformation agenda. We have no room for a failed devolution because it is the anchor of the Kenya Kwanza transformation agenda. We are keeping the promise. In our first year in office, the national government owes no county a penny. On the other hand, President William Ruto elevated devolution and placed it at the office of the Deputy President. And in this regard, devolution enjoys a direct ear to the presidency. I want to urge Ambassador Meg to ignore the noises and acclimatize to the Kenyan way of doing things. Perennial complaints year after year. She should stay focused and go on with her work.